Timu saba ambazo zimefuzu hatua ya robo finali ya Azam Sports Federation. Sisi pale tunamtaka yoyote tu, kwa hiyo wanasubiri kwa hamu draw hiyo, na wako zao sasa hivi wanapata chai huku wakiwa na Azam App. Wanafuatilia kujua leo Simba Sports imepangwa na nani kwenye hatua hiyo, na tumechelewa kuamka kwa sababu unajua masuala ya ushindi tena ugenini, sare hii.
Kwa picha tuko kule studio.
Kwa hiyo niseme tu kwamba tuhesabu kama ushindi ni mbali huku kaka. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuamka mapema kama tunaenda kuokota kuni. Kwa hiyo wako zao sasa hizi wanapata chai huku wanaperuzi ndani ya Azam App, tukisubiri kujua nani amepangwa na Simba na atakayepangwa na Simba ameshatoka huyo.
Atakayepangwa na Simba ni mbona kama ulikuwa unanyanyua mikono itakuwaje atakayepangwa na Simba?
Atachagua mwenyewe, tutafumba jicho ama tutanyunyiza ama tutapiga ile hatari hiyo.
Na, lakini ukifuatilia timu zote ambazo zimeweza kufuzu kuingia katika hatua hii zimekuwa na jambo moja au jingine ambalo limeweza kufanya, na tunaangalia kwa utofauti. Najua Ahmed atatujuza pale kwa takwimu kutokana na zile timu ambazo zimeweza kufuzu na kuingia katika hatua hiyo ya nane bora kwa hivi sasa.
Haujakimbia
Kila timu ina la kwake. Nyingine zilianza vibaya katika ligi, lakini zimeweza kuonyesha improvement kubwa hasa baada ya dirisha dogo, na kila timu wanataka na wenyewe kucheza kimataifa.
au ungechukua nini?
Ni kweli kila timu inataka kucheza kimataifa, lakini lazima wajiulize wana nauli. Hii sio safari ya lele mama my brother, ni safari ya mbali. Waulize biashara, wanafahamu ugumu wa haya mambo.
Ile kamera ndogo.
Kwa hiyo wakati wanapambana kuwania nafasi za kimataifa lazima wajiulize mpunga upo, lakini yote kwa yote sisi tuko tayari, na niseme tu Patrick Nyembera kwamba katika hizi timu nane ambazo zimetinga robo finali ya Azam Sports Federation, mnyama Simba ndiye ambaye ameshinda mabao mengi zaidi mpaka muda huu, na ndo timu ambayo imeruhusu mabao machache mpaka muda huu, na ndo timu ambayo ina mfungaji ambaye amefunga hat-trick nzuri. Kuna hat-trick alifunga mchezaji wa Coast, lakini mchezaji wa Simba Chama amefunga hat-trick nzuri. Kuna hat-trick nzuri na kwenye hii michuano ya Azam Sports Federation timu zilizobaki, mchezaji ambaye amefunga hat-trick amekaa muda mfupi sana Tanzania. Chama amekuja Januari hadi kufika Februari amefunga hat-trick. Kuna watu tuko nao muda mrefu hapa nchini tangu Pasaka mwaka jana, Krismasi, mwaka mpya, Valentine Day zimepita zote hawajafunga hat-trick.